Mambo vipi mwana Zulia Jekundu au Red Carpet? Natumaini ujambo kabisa. Karibu tena kwenye zulia letu jekundu. Tuko tayari na habari moto moto kuhusu movie, muziki, televisheni, filamu na mengine mengi kutoka kote ulimwenguni. Na kote yote haya basi, karibu ungane nami Sunday Shomari. Lakini kwanza tuanze na habari za hivi karibuni za burudani kote ulimwenguni.
Katika burudani hii leo, kundi la wanawake waliovalia vikoti vya hariri na nguo zinazomeremeta, wanaume waliovalia mitindo ya kisasa na watu wanaojipiga picha na kutuma kwenye Instagram zao walikuwa sehemu ya tukio wiki hii kwenye wiki ya mitindo ya Dubai. Toleo la pili la onyesho lilianza katika nchi hiyo ya ufalme wa Kiarabu kwa maonyesho mane. Show ya ufunguzi ilikuwa ya kipekee. Miundo ya Pipachara yote ni endelevu na imetengenezwa kwa vifaa vilivyotumia vifuniko vya chupa za maji, vyombo vya vyakula na uma na vijiko vya plastiki. Pipachara alialikwa kwenye onyesho la mwaka huu kwa sababu Baraza la Mitindo la Kiarabu, waandaaji wa maonyesho hayo, wanazingatia sana uendelevu. Onyesho hilo la wiki nzima linavutia watu wa mitindo kutoka kote katika kanda hiyo, na onyesho la mwaka huu lilianza na maonyesho kutoka kwa Carolina Herrera siku ya Jumatatu. Na huko New York, jumba la makumbusho la Brooklyn liliandaa onyesho kubwa la produsa maarufu wa filamu Spike Lee. Maonyesho hayo yaliyopewa jina Spike Lee Creative Sources yanaonyesha zaidi ya vitu 300 kutoka mkusanyiko wa kibinafsi wa mtengenezaji huyo wa filamu ambayo inasimulia hadithi ya watu ambao walimvutia na kumtia moyo. Onyesho hilo litaongozwa na mada 7 ambazo zinaendana katika maisha na kazi yake, ikijumuisha historia ya utamaduni wa Marekani weusi, jiji la Brooklyn, michezo, muziki, familia, siasa na historia ya sinema. Mzaliwa huyo wa Brooklyn, filamu zake nyingi zilitengenezwa katika jiji la New York na mara nyingi huangazia masuala ya Brooklyn. Spike Lee Creative Sources itaendelea hadi tarehe 4 Februari mwaka 2024. Kwingineko, rapa 21 Savage sasa anaweza kusafiri kihalali nje ya Marekani na anapanga kufanya onyesho lake la kimataifa katika mji aliozaliwa wa London. Wakili wa Savage, Charles Kirk, aliambia shirika la habari la Associated Press katika taarifa yake Ijumaa kwamba mteja wake sasa amekuwa rasmi mkazi wa kudumu wa Marekani na sasa anaweza kusafiri nje ya nchi. Aliondoa kizuizi kikubwa cha kusafiri baada ya kuwekwa kizuizini na maafisa wa uhamiaji na forodha wa Marekani huko Georgia mwaka 2019. Na nyota wa Hollywood Jada Pinkett Smith amefichua kuwa yeye na mumewe Will Smith wamekuwa wakiishi maisha tofauti kabisa tangu mwaka 2016. Katika klipu kutoka kwenye kipindi chake maalum kinachokuja katika televisheni ya NBC News na Hoda Kotb, Jada Pinkett Smith alisema wanandoa hao hapo awali hawakuwa wametangaza kutengana kwao kwa sababu hawakuwa tayari. Walikuwa bado wanajaribu kubaini kati yao wawili jinsi ya kuwa katika ushirikiano, alisema. Pinkett Smith mwenye umri wa miaka 52 na Will Smith mwenye umri wa miaka 55 wameoana tangu mwaka 1997. Jada Pinkett Smith alisema hawajatalikiana kisheria. Ndoa yao imekuwa ikifuatiliwa katika kipindi ambacho anasema wametengana. Julai mwaka 2020, mwimbaji August Alsina alifichua kwamba alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Jada Pinkett Smith, ambapo jambo ambalo alithibitisha wakati wa kipindi cha TV na mumewe kilicho maarufu na kuruka moja kwa moja kwenye Facebook kiitwacho Red Table Talk. Aida Isa, VOA News.
In regards to how do we present that to people, you know? And we hadn't figured that out.
Chale Wote ni tamasha la sanaa za mitaani linalofanyika kila mwaka katika mji mkuu wa Ghana, Accra. Jina Chale Wote ni neno la Kiingereza cha Kipidgin cha Ghana ambalo hutafsiriwa kama marafiki twendeni. Tamasha hilo hujulikana kwa kusherekea kwake sanaa, muziki, dansi na utamaduni kwa uchangamfu na utofauti, na limepata kutambuliwa kama moja ya matamasha muhimu zaidi la sanaa huko Afrika Magharibi. Katika sherehe za mwaka huu, wasanii walitumia utaalamu wa kutumia kompyuta maarufu kama artificial intelligence katika kuonyesha matukio na watu waliokuwapo kutoka enzi ya kabla ya ukoloni nchini Ghana.
Zulia Jekundu ilitembelea tamasha hilo na kuzungumza na baadhi ya wasanii kuhusu msukumo nyuma ya kazi zao. Ishmael Late ni mmoja wa wasanii ambao walidhamiria kurekebisha historia mbaya ya zamani ya nchi hiyo na biashara ya utumwa.
This is an image depicting some of our ancestors that have
Hii ni picha inayoonyesha baadhi ya mababu zetu walioruka baharini wakati wafanyabiashara ya utumwa walipojaribu kuwakamata na kuwauza. Wengi wao hawakufia baharini, baadhi walibadilika na kuwa viumbe vyenye nguvu zisizo za kawaida. Kwa hiyo hii inaonyesha mmoja wa mababu katika hali hiyo ya kiumbe chenye nguvu kisicho cha kawaida. AI au akili ya kompyuta ilitengeneza hii. Kwa hivyo unaweka mawazo yako katika AI na inakutengenezea picha ili uchague.
Charity Debbie Akaiti ni mchoraji na mchongaji kutoka Ghana na Nigeria. Yeye ni mmoja wa wachoraji wachache wa kike wanaonyesha kazi zao kwenye tamasha hilo. Kazi yake iitwayo Wanawake wa Sabali inawasilisha maelezo ya mwisho ya utawala wa kikoloni. Kwa mujibu wa kazi yake, watawala wa kikoloni wa Ghana wanaweza kuwa walivutiwa na miungu ya nchi kama vile wanawake wa Sabali.
In line with this year's Chale Wote's theme, it's Motherland Magneto. It talks about
Ninachora viumbe vinavyokaa muda wote ili kuonyesha mapambano ya kujilinda.
freedom and it talks about resistance. So mostly, mainly resistance.
Wanawake watatu ni miungu, lazima kulikuwa na nguvu fulani nyuma ya utayari wa ghafla wa watu weupe.
So the three women signify deities.
Lakini ilikuwa ni nguvu ya fumbo au ya kichawi ya miungu.
They're actually deities. And I think there must have been some sort of power behind the fact that the white people were able to suddenly and leave us and grant us freedom.
Kwa hiyo inaonyesha hilo badala ya picha za huzuni na minyororo na hayo yote. Hapana, tumepita hatua hiyo sasa.
So possibly it might have been this sort of mystical or magical powers from the deities.
Naye Ani Osabutei ni mjumbe wa kamati ya maandalizi ya tamasha hilo, ameelezea pale ambapo sanaa inapokutana na AI au utaalamu wa kompyuta na msukumo nyuma ya sanaa hiyo katika tamasha la mwaka huu.
It is us wanting them to think.
Ni sisi kuwataka wafikiri kwa njia hiyo. Ni kama akili mnemba, yani AI, inatumiwa kuzalisha karibu kila kitu, lakini kwa upande wa sanaa na ufundi wetu na vipande watakavyozalisha kwa mikono, inaifanya kuaminika ili yeyote anayeiona ajue kwamba hii ni kweli. Kwa hivyo, kwa upande wa kutumia akili mnemba, ni lazima kutumia AI, lakini kwa kutumia akili zao wenyewe.
Sasa tukielekea katika mambo ya mitindo, timu ya mpira wa kikapu ya mjini Washington Wizards, timu pekee inayocheza ligi ya NBA mjini Washington DC, ilionyesha uwezo wake katika masuala ya mitindo kwa hisani hivi karibuni. Katika tukio hilo, timu ya Wizards ilivalia nguo za wabunifu wa ndani wa chapa za Marekani za siku za karibuni. Mwandishi wa Sauti Amerika Nanit Talani alihudhuria hafla hiyo na kuangazia mambo yalivyokuwa. Katika hatua hii, mitindo ilikuwa muhimu zaidi kuliko mchezo wa basketball, kwani Washington Wizards waliweka pembeni utaalamu wao wa kucheza kapu kwa kufanya mitindo ili kutoa misaada. Fedha zitakazopatikana zitapelekwa kwenye taasisi ya Monumental Sports and Entertainment, ikiwa ni taasisi inayounga mkono juhudi za hisani za wanamichezo. Onyesho hilo la mitindo lilifanyika katika eneo la Wharf Pier katika jiji la Washington. Ern Williams ni mwanzilishi wa wiki ya mitindo ya DC. Anasema kuwafikia watu kama hao ni muhimu kwa jamii.
The line of art.
Eneo la sanaa, mitindo na michezo ambalo ni zuri sana.
Phenomenal.
Wabunifu wengi wa mitindo hutiwa moyo kuwavalisha wanamichezo wa juu wanapofanya mahojiano yao baada ya michezo au wanapokuwa mjini au kwenye zulia jekundu. Hili ni muhimu kwetu kwa sababu sote tunaangalia kuhusu utimamu wa mwili na afya.
Because we're all about fitness and health.
Kwa Ember L. Singletary, mbunifu wa ndani, onyesho hilo ilikuwa ni fursa ya kuonyesha kazi yake.
Collaborating with this event.
Hii inanipa fursa ya uwezekano kupata mtandao wa wateja wapya na watu binafsi kwa maonyesho ya mitindo yajayo, hafla za kibinafsi, kila kitu tu, nguvu kubwa, vibes kubwa na watu wazuri.
Great energy, great vibes, great people.
Tukio hilo liliwapa mashabiki fursa ya kuona wachezaji wanaowapenda kwa mtazamo tofauti. AC Mars kutoka Liberia, ambaye anaishi Virginia, ni shabiki wa Wizards.
Anasema alifurahi kuona wachezaji wake anawapenda wakitembea kuonyesha mavazi yao.
I'm a fashion enthusiast.
Mimi ni mpenda mitindo, ninapenda mitindo sana. Nilitoka hapa kuona onyesho, kuona wachezaji wote wapya wa mpira wa kikapu, kuiona timu, na walifanya kazi nzuri sana. Walifanya hivyo huku wakipendeza. Mtindo ulikuwa safi sana.
Onyesho hili la mitindo pia lilijumuisha mnada wa kimya kimya na muziki wa DJ. Timu ya Wizards itaanza mchezo wao wa kwanza wa msimu wa kawaida wa ligi ya NBA hapo Oktoba 25 dhidi ya vijana wa Indiana Pacers huko mjini Indianapolis. Na filamu mpya ya dokumentari inachunguza kile kinachotokea wakati kila mtu katika kijiji kimoja nchini Kenya anapokea mapato ya kimsingi kwa miaka 12. Filamu hiyo iitwayo Free Money inafuatilia maisha ya wanakijiji hao huku wakikabiliana na faida na changamoto za kupokea fedha kutoka kwenye shirika la hisani la Marekani. Mwenzangu Kali Abdu alizungumza na watengenezaji wa filamu hiyo Sam Soko na Lauren De Filippo kuhusu filamu hiyo na matokeo ya jaribio la UBI. Katika filamu Free Money iliyoongozwa na watengenezaji wa filamu Sam Soko na Lauren De Filippo, shirika lisilo la kiserikali Give Direct lilikwenda katika kijiji cha Kogutu, jumuiya ya mashambani magharibi mwa Kenya, ili kutambulisha mpango ambao utampa kila mwanachama mapato au UBI sawa na dola 22 kwa mwezi kwa awamu ya majaribio ambayo yatadumu kwa miaka 12. Msanii wa filamu Lauren De Filippo alielezea mara ya kwanza alipowafuata Give Directly huku Kogutu kufanya kazi kwenye mradi huu.
So it was really kind of through the organization that I first got access.
Ilikuwa ni kupitia shirika ndipo nilipopata fursa.
I was there when they arrived at this village called Kogutu that we end up featuring in our film.
Nilikwenda Kenya, nilikuwepo na walipofika katika kijiji hiki kiitwacho Kogutu ambacho tunaishi kushirikishwa kwenye filamu yetu, na walianzisha wazo zima.
And they came with the whole idea and started filming with people in the village and really wanted to do in-depth profiles that felt very immersed in their lives.
Ilirekodiwa kwa kipindi cha miaka 5. Filamu inafuata wanakijiji hao na kuchunguza matokeo ya UBI, yote yaliyokusudiwa na yasiyokusudiwa.
The most powerful way I've seen it's impacted them is, and I'm saying this because we
Nadhani katika kesi hii labda ningesema njia yenye nguvu zaidi ya kuona jinsi filamu ilivyoathiri, na nasema hivi kwa sababu tulipeleka filamu hii kijijini, tukawaalika, tulikuwa na kijiji kizima kuja kutazama filamu hii, na ilikuwa ni jambo la kufurahisha sana kuwatazama tu wakisisimka, kujiona kwenye skrini na hata kusahau kwamba Mungu wangu, hiyo ni miaka 5 iliyopita.
watch them excited, and forget that, oh my God, that's 5 years. And them just engaging, they're happy
Na hata wao kufurahia tu kwa sababu kuna watu tuliowarekodi ambao tayari wamefariki dunia na wakiwatazama wanasema, Mungu wangu, hii ni ishara kwetu na kijiji chetu kwamba tumempata mtu huyu, na wanajua muda huu aliopata. Hadithi yetu imenaswa na kusambazwa ulimwengu mzima.
That moment in time is captured and our story is captured and shared with the world.
Jaribio la UBI, mojawapo kubwa zaidi kuwahi kufanywa, lilifadhiliwa na washirika kama vile Google na NBA Cares. Watengenezaji hao wa filamu wanasema wanatumai filamu yao itaibua mazungumzo kuhusu UBI na uwezo wake wa kubadilisha maisha na jamii kwa jumla. Filamu hii inaonyesha jinsi UBI inavyoathiri nyanja tofauti za maisha ya wanakijiji na kufichua baadhi ya mivutano na matatizo yanayotokana na kupokea fedha kutoka nje ya nchi kama vile kutoaminiana. Free Money ilionyeshwa kwa mara ya kwanza katika tamasha la kimataifa la filamu la Toronto mwaka 2022 na kwa sasa inapatikana kwenye Netflix Africa. Nam, na kufikia hapo mwanazulia jekundu wa Red Carpet ndio nakamilisha mambo mazuri ya leo ya Zulia. Usikose kujiunga nami wiki ijayo, na kwa habari zaidi tembelea mtandao wetu wa voaswahili.com, YouTube, Facebook na Instagram. Usahau pia kushare, kulike na kusubscribe. Hadi wiki ijayo, langu jina Sunday Shomari, kwa heri kwa sasa.